Asante. Haya mashindano yako kwenye kalenda ya Chama cha Kuogelea Tanzania, na msimu wetu wa kalenda unaanza Julai mpaka Juni. Kwa hiyo Julai 2024 mpaka June 2025 ndo msimu wetu unaisha, na mara nyingi tunakuwa na mashindano makubwa matatu. Kuna National Open Championship, kuna National Club Championship ambayo ndo haya, halafu ya mwisho yatakuwa National Junior Championship. Haya ni mashindano ambayo yanashindanisha vilabu, na baada ya hapo tunapata klabu bingwa wa msimu. Kwa hiyo kutakuwa na zawadi za vilabu, kilabu ambacho kimefanya vizuri. Lakini pia haya ni mashindano ambayo pia yanaangalia ubora wa hali ya juu. Tumeweka motivation kubwa sasa hivi kwa wale wote watakaovunja rekodi zao, watakuwa recognized na watapewa pesa pia kwa hizo recognition. Na mpaka sasa hivi tunaona wapo waogeleaji kama wanne watano ambao wameshavunja rekodi zilizowekwa national record za Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ubora wa waogeleaji unaongezeka na jitihada tunaziona, makocha wanafanya vizuri, vilabu vinafanya vizuri. Kwa hiyo tuna yajayo ni mazuri zaidi.
Sawa. Vipi kuna swali?
Mashindano sasa hivi yanaenda vizuri, hata kwa upande wangu anaendelea vizuri. Naona qualifying times walibadilisha, kwa hiyo naona watoto sio wengi, kwa hiyo sasa hivi yani qualifying times zipo juu. Kwa hiyo lakini mashindano yanaenda vizuri kusema kweli, watu wameshaanza kuvunja rekodi za kitaifa. Mimi nimezikosa kidogo, lakini bado kuna events zingine, kuna mbio zingine naenda kufuata, nitavunja rekodi naamini. Lakini namshukuru Mungu kila kitu kinaendelea salama. Kama sasa hivi tupo kwenye on time schedule na mambo yanaenda vizuri kabisa.
Kwa ujumla, nini ambacho umekipata kupitia katika mashindano haya? Kiwango chako unakitazamaje na tofauti na mashindano mengine yaliyopita?
Ndio kama nilivyosema, sasa hivi times zimebadilishwa, zimepelekwa juu, kwa hiyo zimepunguzwa. Kwa hiyo watoto hivi inawaambia watoto wajitahidi ili wafanye mazoezi kwa kasi kabisa ili wapate hizo mida za kuqualify. Na pia inawaambia wananchi, yani na sisi tunaendelea, sio hatubaki kwenye level sawa na nchi zingine. Kwa hiyo sisi na sisi tunataka tupande. Kwa hiyo ndio mashindano ya hapa yapo vizuri kabisa, na nawashukuru TSA wamepanga vizuri kabisa, yani yanaendelea vizuri.
Kwa kesho Jumapili, event zako zikoje?
Kwa sasa hivi bado na event moja ya kwangu mita 200 freestyle, na kuna kesho na mita 100 butterfly na mita 50 freestyle. Ndio, kwa hiyo naamini na mimi nitafanya vizuri tena na labda nitajaribu kuvunja record.
Shukrani sana kwa.
Asante sana.
Okay, kwanza jina langu naitwa Coach Michael Livingstone, ni kocha wa Dar Swim Club. Umeuliza swali la performance ambayo ni swala zuri. Na mpaka sasa hivi event ambayo nimefanya performance imeenda vizuri sana. Tunasema inaenda vizuri sana kwa sababu tuna records mpya ambao wameseti watoto hapa sasa hivi, wamevunja za zamani, wameseti zingine. Kwa performance ni nzuri sana na watoto wanapunguza mida yao sana. Kwa hiyo mimi naona tunaenda vizuri.
Labda pengine ushindani ukoje kwa ujumla?
Ushindani ni mkubwa, ushindani mkubwa sana kwa sababu tuna wachezaji wengi wote wakubwa ambao ni Watanzania ambao wana training nje, wote wamekuja. Na hapa watoto walijiandaa. Kwa kama unavyoona ushindani mkubwa. Kuna wale ambao walizoea kushinda siku zote, unaona wanapata challenge kidogo. Kwa hiyo na hicho ndo tunachotaka, ushindano uwe mkubwa ili tutengeneze quality ya swimming Tanzania.
Inaonekana kuna vipaji vipya vimeibuka.
Sahihi. Kuna vipaji vingi vimeibuka kwa sababu mwaka jana kuna watoto ambao walishindwa kuogelea kwa sababu umri ulikuwa wa chini. Mwaka huu wamepanda umri, wana miaka 10, wengine na miaka 11. Wanafanya vizuri sana, wengi wanavunja record. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba long term athletic development ya Tanzania inaenda vizuri, kwamba tunaanza vizuri, tunaandaa watoto kuanzia chini kwa kwenda juu. Kwa hiyo tumepata vipaji vipya vingi tu. Yeah.
Shukrani sana, labda kwa wachezaji ambao bila shaka watakuwa na kiu ya kutaka kujiunga na timu ya taifa, wale wanaochipukia.
Uzuri wa mchezo wa kuogelea na riadha ni sio utashi wa mwalimu, tofauti na wenzetu football, kwamba nimemchagua mchezaji fulani kwa sababu naamini anaweza kufanya hivi na hivi, lakini michezo ya kwetu hii ni time. Naona jinsi unavyojisukuma unafanya vizuri kwa muda wako ndo utakufanya uingie kwenye timu ya taifa. Muda wako hujafanya vizuri basi. Na bahati nzuri tuliwaambia kwamba kuanzia mashindano ya Talis iliyopita tunachagua timu, alafu inakuja mashindano haya tunachagua timu, bado mashindano ya Open bado tunachagua timu. Kwa ukifanya vizuri kwa mashindano yaliyopita ukalala, utapoteza nafasi yako. Kwa ukitaka maintain nafasi yako, fanya mazoezi, fanya mazoezi mpaka siku ya mwisho ambapo tunachukua final time.
Swimming inakuwa, ndio maana unaona mashindano yameongezeka nchini, vilabu vimeongezeka. Mwanzoni mwa mwezi wa 4 kulikuwa kuna mashindano Mwanza ya klabu Mwanza Swimming. Januari tulikuwa tuna mashindano ya klabu ya Talis, kuna mashindano ya national, vilabu vimeongezeka, waogeleaji wanaongezeka. Mwezi huu wa 5 tutakuwa na development galas pia. Kwa hiyo ukiona hayo mashindano yanaongezeka, manake mwamko umeongezeka, mwamko umekuwa mkubwa, na hata sasa hivi unaona watu wa habari ni wengi wanafuatilia swimming. Kwa nini? Kwa sababu mwamko umeongezeka, habari zinawafikia. Kwa hiyo tunawashukuru pia wadau wa habari kwa kuendelea kuamka. Kwa hiyo tulikotoka, tulipo, kuna maendeleo makubwa. Hatujafika pale tunapopataka, na hiyo ni kazi yetu sisi kama chama na viongozi kuhakikisha sasa tunafika pale tunapopataka.
Na labda tulikuwa tunataka kufahamu lengo la haya mashindano haya. Lengo la mashindano haya labda ni nini?
Lengo la kwanza ni ku improve performance. Unajua mashindano yanasaidia kuwapa nafasi walimu kwamba kabla hujafikiria kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, hii platform inawapa nafasi walimu, makochi, kwamba na waogeleaji wenyewe wanapata nafasi ya kujievaluate na kuassess kwamba training ninazozifanya nimefikia wapi, nini natakiwa nifanye nifike katika level za juu zaidi. Kwa hiyo haya mashindano ni ya muhimu sana katika kuwapa ushindani wa ndani na kutupa sisi picture kwamba waogeleaji wetu wako wapi na wanakwenda wapi, ili tujue gap ni kiasi gani, na tunavyojiandaa kwenda kushindana kimataifa tunaweka mikakati zaidi, program za walimu wanaweka mikakati ili ku improve performance. Kwa hiyo kikubwa ni ku improve performance, na ndio maana katika mashindano haya tumeweka motivation kwamba muogeleaji anayevunja rekodi ya Tanzania iliyowekwa nyuma anapewa pia zawadi ya pesa.